Kukosa kuja kwa nyumba yako. Huyo jambazi anaitwa umaskini, atazuiwa na mlango unaitwa kufanya kazi kwa bidii. Asema nitafanya kazi kwa bidii, nitazuia jambazi anaitwa umaskini, nitajizuia mkora anaitwa kupungukiwa. Ninapofanya kazi kwa bidii na moyo wa uaminifu, nitazuia mkora anaitwa kupungukiwa, jambazi anaitwa umaskini, nitamzuia nikifanya kazi kwa bidii katika jina la Yesu. Jambazi anaitwa umaskini, atakuvua viatu, atakuvua nguo, atachukua pesa zako, atakumaliza, atakuacha uchi. Lakini kufanya kazi kwa bidii kutamzuia atajenga nyumba yako. Kufanya kazi kwa bidii kutamzuia atajenga maisha yako katika jina la Yesu. Kwa sababu maskini anadharauliwa. Umaskini hauna utukufu, umaskini hauna heshima. Hata maskini anadharauliwa na ndugu zake wenyewe. Halo, wakimuona anatokea huko, wanasema ndugu yako akuja, funga mlango. Umaskini siyo baraka, umaskini ni shida. Lazima tufungie huyo adui anaitwa umaskini nje katika jina la Yesu. Number 4, unapofanya kazi kwa bidii, kazi yako inakuwa ulinzi wako. Haleluya. Proverbs 18 verse 9 inasema kwamba mali ya tajiri ni kama mji uliozingirwa ama ni kama mji uliozingirwa. The wealth of the rich is like a fortified city. Ah, hallelujah. Mali yako ni ulinzi wako. Ah, hallelujah. Ukiwa na mali unaweza mudu bili ya hospitali. Ukiwa na mali unaweza nunua chakula. Ukiwa na pesa utanunua mavazi. Ukiwa na pesa utapeleka watoto shule. Ukiwa na mali unaweza nunua chochote unataka. Halo, Bwana asifiwe. Kama hauna mali, pesa, hata leo unaweza kosa chakula kwa nyumba yako, hata unaweza kosa mavazi, hata unaweza kosa kitu muhimu kama huna mali. Lakini ukiwa na pesa unaweza nunua kitu kile unataka. Bwana asifiwe. Solomon alisema money answers all things. Hey, hallelujah. Pesa ndio jibu ya maswali yote dunia inauliza. Hey, Bwana asifiwe. Hata Mungu alimuuliza Sulemani, ungependa nikufanyie nini? Baada ya yeye kutumia pesa kutoa sadaka yake. Hey, hallelujah. Hata kutoa sadaka unahitaji pesa. Hata kumtolea Mungu kafara ama sacrifice unahitaji pesa. Bwana asifiwe. Money answers all things. Mtu aseme Bwana asifiwe. Mtu aseme Bwana asifiwe. Kama hauna pesa dunia hii hauwezi ishi, dunia hii hauwezi survive, hasa wakati huu. Hata mjini ukienda msalani unapata mtu anakujia mlangoni, hiyo haja umeenda ni shilingi 20, hiyo haja umeenda ni shilingi 50. Si hakuna kitu cha bure siku hizi. Ambia jirani yako hakuna kitu cha bure. Hebu angalia jirani yako, mwambie hakuna kitu cha bure. Lazima tuchape kazi kwa bidii katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Number 5. Number Kufanya kazi kwa bidii kuna kuwezesha uwe mtu wa baraka kwa watu wengine. Kuna kuwezesha uwe na mali ya kubariki mtu mwingine. Ah, haleluya. Kisoma katika Methali 30 mlango wa 10 kwenda mbele, kuna mama pale anaitwa mwanamke wa heshima. Bwana asifiwe. Mwanamke wa kuheshimiwa. Bible says huyu mama anachapa kazi kwa bidii. She works vigorously with her hands. Ah, hallelujah. She provides for her family's needs. Anakutana na mahitaji ya jamii yake. Ni mama ambaye anakutana na mahitaji ya jamii yake. Ah, hallelujah. Si mtu anatumia muda mwingi kuongea maneno. No. Ni mtu anachapa kazi. Anatumia mdomo kidogo, lakini mikono zaidi na akili. Bwana asifiwe. Bible says huyu mama ananyosha mkono wake kwa wale ambao wana mahitaji. Ah, haleluya. Ananyosha mkono wake kwa wale ambao wana mahitaji. Kama ukifanya kazi kwa bidii, utapata mali ya kusaidia wale ambao hawana mali, ya kubariki mtu ambaye hana kitu. Ah, Bwana asifiwe sana. Na unapopeana na Mungu naye atakupatia katika jina la Yesu. Maradufu kimefinyiliwa pamoja mpaka kinamwagika. Mungu atakubariki katika jina la Yesu. Ukiwa na mali utasupport kazi ya Bwana kwenda mbele. Utafanya kazi ya Bwana, utasaidia kueneza ufalme wa Mungu. Tunahitaji pesa ili tuhubiri, tunahitaji pesa ili watu wafikiwe na Injili, ili ufalme wa Mungu upanuke. Tunahitaji pesa, tunahitaji pesa ili kazi ya Bwana ifanyike. Ah, haleluya! Unapofanya kazi kwa bidii, utapewa uwezo wa kusupport kazi ya Bwana. Utapewa uwezo wa kusupport kazi ya Bwana na kazi ya Bwana itasonga mbele. Bwana asifiwe. Biblia inasema kwamba amebarikiwa zaidi yule anayetoa kuliko yule anayepokea. Ah, haleluya. In other words, wote wawili wamebarikiwa, lakini yule ambaye amebarikiwa zaidi ni yule anatoa kuliko yule anabarikiwa. Praise the name of the Lord. It is more blessed to give than to receive. Sema amen. Ah, hallelujah. Kazi inayofanywa kwa bidii inaleta heshima, inaleta heshima. Unapofanya kazi kwa bidii unaleta heshima, unajiletea heshima kama mtu binafsi, unaletea heshima jamii yako, unaletea mume wako heshima, unaletea mke wako heshima, hata watoto wako wanaheshimiwa wakati wamevaa vizuri na wakati wanakaa wako na afya, kwa sababu mama na baba wanafanya kazi kwa bidii. Sema amen. Are we together? Bwana asifiwe. Wanafanya kazi kwa bidii kutunza jamii yao, wanafanya kazi kwa bidii kukutana na mahitaji yao, wanafanya kazi kwa bidii, inaleta heshima. Sema inaleta heshima. Haleluya. Tembea pale nje na koti imeraruka, hakuna mtu atakuheshimu. Tembea pale nje na viatu inacheka, hakuna mtu atakuheshimu. Lakini ukichapa kazi kwa bidii utavaa vizuri. Ukichapa kazi kwa bidii utaenda saluni. Haleluya. Naenda saluni hata mara tatu kwa mwezi. Unaweka different hairstyles.
Jina la Yesu. Dada, ukinyoa nywele hakuna utukufu hapo. Wacha wazee wabaki na vipara, lakini wadada wanyoe nywele. Wadada waende saluni, wazee wabaki na vipara. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ukichapa kazi kwa bidii utaheshimiwa, utakuwa mtu umeheshimiwa, utaitwa mheshimiwa, utaandikwa kwa kadi, ualikwe, uende utoe pesa mahali, kwa sababu wameona wewe ni mheshimiwa. Pigia Bwana makofi. Kuchapa kazi kwa bidii. Sema kuchapa kazi kwa bidii. Kuchapa kazi kwa bidii. Kufanya kazi kwa bidii. Haleluya. Bwana asifiwe. Kufanya kazi kwa bidii. Pointi ya ngapi? Mbona andika pointi ya 7 hivi 6. Kufanya kazi kwa bidii kunaletea jina la Bwana heshima. Kunaletea jina la Bwana heshima. Haleluya. Bwana anasema kwamba atabariki kazi ya mikono yetu. Kazi ambayo tumefanya kwa bidii itabarikiwa na Bwana. Haleluya. Are we together? Katika Methali 6:6, Methali 6 mstari wa 6, tunaambiwa sisi tuangalie mfano wa mdudu anaitwa chungu, ant. Haleluya. Mdudu anaitwa chungu anafanya kazi kwa bidii. Tunaambiwa huyu mdudu anakusanya chakula kwa majira ya jua. Anakusanya chakula chake kwa majira ya jua, ili wakati wa baridi na mvua ukija, ana chakula. Haleluya. Na tunaambiwa kwamba huyu mdudu hana mtu wa kumsimamia, hana nyapara, anafanya kazi bila kuchunguzwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Huwa naangalia katika shimo ya chungu ama ant vile anafanya kazi. Kila mmoja wao ako na kitu mdomoni analeta kwa nyumba. Kama ni chakula, kila mmoja amebeba kwa mdomo analeta kwa nyumba. Kunakuwa na chakula cha kutosha, na ni wengi wamepangana laini, wanaleta chakula. Kila mmoja amebeba chakula analeta kwa nyumba, kwa sababu anajua siku ya baridi na mvua inakuja. Kila mmoja analeta chakula kinajaa kwa nyumba. Utawaona wanajenga nyumba yao, kila mmoja amebeba mchanga kwa mdomo, wanajenga nyumba kwa bidii, kwa bidii. Kidogo tu kidogo tu, baada ya muda fulani utaona mlima wa nyumba umeinuka. Ni wadudu wadogo, lakini kila mmoja anabeba kitu kulingana na uzito wake, analeta nyumbani. Hapa kwetu nyumbani hapa, kama tutajifunza tabia ya chungu, kila mmoja abebe mchanga kidogo alete, kila mmoja abebe kile anaweza alete. Tujenge nyumba ya Bwana, tufanye kazi ya Bwana. Haleluya. Somebody say amen. Unaleta kile unaweza, kila mmoja, hakuna kugawanya, kila mmoja analeta yake, kwa sababu sisi ni jamii. Bwana asifiwe sana. Kila mmoja analeta mabati vile anaweza. Tuweke fence kwa hii kanisa, tuweke fence nzuri. Kila mmoja analeta tofali, analeta matofali mawili, analeta mawe 10, mawe 20, kulingana na uwezo wake. Tuinue kazi ya Bwana. Bwana asifiwe. Wanafanya kazi kama timu na hakuna nyapara anatunga mtu. Kila mtu anatoa kwa hiari yake, kila mtu analeta kwa hiari yake. Bwana asifiwe sana. Na nilikuwa nachunguza.
Wanaleta na wanarudi, wanaleta na wanarudi, wanaleta na wanarudi, mpaka nyumba ijengeke, mpaka chakula kijae nyumbani. Bwana asifiwe. Chakula kijae kwa nyumba ya Bwana. Tuwe watu wa baraka, tusipungukiwe na chochote katika jina la Yesu. Mtu aseme amen. Hata tuweze kubariki wale ambao hawana chakula katika jina la Yesu. Simame tuombe. Kufanya kazi kwa bidii. Sema, nitafanya kazi kwa bidii, nitafungia nje adui. Anaitwa umaskini, anaitwa kupungukiwa, tamfungie nje katika jina la Yesu. Pendwa, utaweza tu kufanikiwa vizuri na kufurahia baraka zako kama Yesu ni Mwokozi wa maisha yako. Ningependa kuomba na wewe, kama Yesu sio Mwokozi wa maisha yako, upate kumpokea Kristo au Mwokozi wa maisha yako. Inamisha tu kichwa popote pale ulipo, tuombe pamoja. Sema, Bwana Yesu, natambua wewe ni Mwokozi, ulikufa na ukafufuka. Leo nisamehe dhambi zangu, andika jina langu kwa kitabu cha uzima. Katika jina la Yesu nimeomba nikiamini, amen. Kama umeomba hilo ombi, ingia kanisani, kuja kanisani, uimarishwe kwa neno la Mungu na kwa maombi, umjue Kristo zaidi. Bwana akubariki.